Isaya Benson Mwakilembe kuanza kuleta mafundisho ya kwamba Mkristo anatakiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, brother, itakuwa umeshachanganywa na matako ya barabarani hapo Arusha, ndiyo unatafuta sasa namna ya utakapooa wa pili na watatu na wanne, basi utafute pa kujifichia. Kwa vyote vile umeshachanganywa na matako ya mabinti mbalimbali hapo Arusha ama kwingineko kokote ama kwenye mitandao. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba Agano Jipya hakuna mahali popote ambapo alitokea mtu aliyekuwa na wake wengi na akawa na uhalali wa utumishi kanisani.
Da. Ehe. Haya, nimesikiliza ujumbe kutoka kwa Mbarikiwa. Nafikiri siko hapa mimi kwa ajili ya kujibizana au kufanyaje, ila tu kuna baadhi ya mambo tunataka kuyatolea ufafanuzi, kwa sababu Biblia inasema mashindano yasiyokuwa ya kidini uyakatae. Kwa hiyo naomba tunitolee baadhi ya mambo ufafanuzi, kwa sababu ninaelewa ni kwa nini ameweza kuongea hivi, kwa sababu kwenye hii aliyoiweka hapo, ukienda ukifuatilia kule content yake, kwa sababu hii ameiupload kwenye ile chaneli yao ya Kikosi Kazi cha Injili. Kwa hiyo ninaelewa kuna mengi sana naona anayajibu na kuyaongea kwa uchungu, ni kwa sababu ya pito ambalo alikuwa nalo muda sio mrefu sana. La kwanza kuondokewa na mtoto, lakini pili ni swala la ili juzi hapa, kwa sababu juzi aliwekwa ndani, kwa hiyo iko namna hiyo. Ninaelewa mtu anaweza akawa anaongea kitu lakini akawa anaongea kwa sababu ya uchungu alionao wapi, alionao moyoni. Kwa siko hapa kwa ajili ya kubishana, hapana. Siko hapa mimi kabisa kabisa kwa ajili ya kubishana. Lakini point mimi niliyokuwa nimeiongea, kwa sababu nimekuwa na series ya haya mambo, kuwa tufike mahali tuweze kujua kuwa je, Biblia ni andiko lipi linalokataza Mkristo asioe mke zaidi ya mmoja. Ndipo hapo nilidhani kuwa ningejibiwa kwa andiko moja kwa moja linalosema mtu anapokuwa ni Mkristo ni asioe mke zaidi ya mmoja, lakini napelekwa kwenye maandiko ya Mtume Paulo ambayo anaeleza kuwa mtu akitamani kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Sasa mimi ni askofu, Maana imesema akitamani kazi ya uaskofu atamani kazi njema, hivyo awe ni mtu asiyelaumika, awe ni mtu wa mke mmoja, mume wa mke mmoja. Sasa swali tunakuja kwa kumbe hapa ukumbuke ni job description, maelezo ya kazi. Huyu mtu anayetamani kazi ya uaskofu anatamani ni kazi ya namna gani? Lakini pia vile vile imeongelea kuhusiana na mashemasi pia, kuwa je, wanatamani kazi ya ushemasi ni kazi ya namna gani? Sasa swali mimi nikiuliza kuwa je, unaponiambia hapa Mtume Paulo ameongea kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:1, mtu akitaka kazi ya uaskofu awe mume wa mke mmoja. Swali na mimi nitakuuliza, je, mimi ni askofu? Kwa hiyo tunakuta majibu hakuna, lakini tunaanza kuongea kwenye vitu tu ambavyo havina yani hauweki uzito. Mimi ndio swali langu, kwa sababu kuna wengine waliniambia unadili sana na Agano la Kale, lakini hauelezei Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya mbona huelezei? Na penyewe nikaja nikaongea, je, ni andiko gani ambalo Yesu Kristo alisema Mkristo aoe mke mmoja? Nilielezea zaidi kuhusiana na kile Yesu Kristo alichokiongea kuwa mtu asiachane na mke wake, lakini hakusema asiongeze mke. Sasa nikiongea hivi wengine waanza kusema, oh, unaona sasa umeanza mafundisho potofu. Niliongea hivi kwa sababu nilienda mpaka kwenye historia kuweza kujua kuwa Ukristo ulipokuwa unaingia hapo Rumi wakati wa utawala wa Constantine the Great, waliamua kuufanyia marekebisho huu Ukristo, waliamua kuufanyia marekebisho kwa sababu Wakristo walikuwa wanazaana sana, Wakristo population ikawa inakuwa sana, jambo lililokuja kutishia utawala ule wa Rumi, utawala wa Roma, Roman Empire Ukawa unatishia. Kwa hiyo ikabidi sasa wakaamua kuwa wataufanyia marekebisho kwa kusema sasa itakapofika ni swala la kuoa, ndoa ya Mkristo lazima Mkristo aoe mke mmoja. Ilikuwa ni mpango bado wa kupunguza nini? Kupunguza idadi ya watu duniani. Mbarikiwa amesema kuwa Afrika hatuna shida na watu kuzaa kwa sababu Afrika wanazaana. Lakini mimi ningeomba kujua kwake yeye Mbarikiwa kuwa kabla hujaenda kuwa Afrika watu wanazaana sana, lakini ungeanzia kwako kwanza. Hebu anza kujiuliza wewe, je, mimi kama Mbarikiwa nina watoto wangapi? Ndio jambo la msingi lingekuwa usiende Afrika, yani usiangalie jirani mwingine. Anza kujiuliza wewe kwanza, wewe kama wewe, kuwa je, mimi Mungu katika kunibariki amenibariki nimezaa watoto wangapi? Hilo lilikuwa jambo la msingi la kwanza. Lakini ukisema pia Afrika ina watu wengi, na ndiyo maana unaona mipango hii ambayo ni mipango ya shetani mpaka kwa sasa akiwatumia wazungu, kumekuwa na mipango mingi sana ya kuwapunguza watu weusi duniani. Kwa sababu wanajua population inafanya nini, population inakuwa, kwa sababu ustawi wa watu ni jamii, ustawi wa taifa ni watu wake, ustawi wa taifa ni watu lazima wawe wengi. Umeongea kuhusiana na kitu kimoja kuwa sera ya China sasa hivi ni mtoto ni mmoja. Kwa nini ni mmoja na bado wako wengi? Lakini naomba urudi kwenye historia. Rudi katika historia, utakuja kugundua kuwa ile miaka 1949 wakati kuna kibaraka mmoja wa watu wa magharibi alikuwa ni kiongozi pale, alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek. Huyu Chiang Kai-shek wa China waliona kuwa mambo hayaendi sawa sawa, ndio akaingia mwenyekiti wa CCP ambaye alikuwa anasaidiwa na mataifa yenye sera za kijamaa, ambaye alikuwa sio mwingine ni Mao Zedong. Na Mao Zedong, au wazungu wanamuita Mao Zedong, lakini wao wa China wanamuita Mao Zedong. Alipoingia pale, sera ya kwanza ilikuwa ni kila familia lazima uzae watoto 8. Nenda kafuatilia historia. Kila familia lazima izae watoto 8 kwa sababu alijua ni nini, rasilimali ni watu kwanza kabla hujaenda kwanza kwenye vitu. Ndio maana alijua hilo. Lakini miaka ilivyozidi kusogea wakapunguza idadi, wakasema sasa sio 8 tena, kila familia lazima izae watoto 4. Baada ya hapo kuona population sasa imekuwa kubwa, manake ndio hiyo sasa ikaja hiyo sera ya mtoto mmoja. Na ukumbuke pia ukirudi nyuma, sera ya mtoto mmoja, ukumbuke pia nyuma yake kulikuwa na nini? Kulikuwa na ajenda. Leo nenda kaangalia population ya watu wa China ni kubwa mno kiasi kuwa wana maendeleo makubwa kwa sababu ya wingi wao, kwa sababu kule kuna wafanyakazi wengi kwa sababu ya population. Ndicho nilichokuwa nakiongea. Sasa tumefika mahali sisi huku ambao ni Christians, ambao kuanzia mwanzo wa Ukristo kule ndipo tulipoambiwa kuwa mwanamume wa Kikristo ni lazima awe na ndoa ya mke mmoja. Na hii ndoa ya mke mmoja ndio hii sasa tena nyuma yake kukaja kukaletwa mambo ya kupanga, family planning, uzazi wa mpango. Umekuja uzazi wa mpango kuwa Mkristo ndio walioupokea, Wakristo ndio walipokea uzazi wa mpango, Waislamu hakuna. Ndio maana nikawa nauliza sasa kwa ndugu yangu hapo Mbarikiwa, yeye ajiulize anao watoto wangapi, badala ya kusema tu hii Afrika ina watoto wengi. Kwanza wewe anzia kwako wewe, ili kizazi chako kiweze kuendelea. Kwanza una watoto wangapi? Kwa hiyo hilo ni hilo ambalo nilitaka tu kuliweka sawa. Ukijua wewe una watoto wangapi, ndio unaweza ukasema okay, katika mchango wa Afrika huu kwa watoto hawa ambao mimi nilionao, labda sijajua mimi una watoto wangapi, una watoto 7, una watoto 8. Naongelea sio watoto wa kiroho, watoto wa kuwazaa wewe kutoka kwenye viuno vyako, ndicho ninachokiongelea, ndicho hicho. Kwa baada ya hapo sema sasa na mimi kweli nimeweza kufanya nini? Nimeweza kuchangia. Sasa hii mipango ipo tu. Halafu kitu kingine ambacho nitaka nikieleweshe kidogo katika hili ni kuhusiana na masuala idadi tu yenyewe. Tumekuwa na sensa juzi hapa katika taifa letu tu hili la Tanzania, ukiachilia mbali hii Afrika yote, ili tu taifa tu peke yake la Tanzania, imeonekana kuwa idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Alafu hawa wanaume ambao ni wachache, usisahau kuna wengine ni watoto, usisahau kuna wengine ni wazee, na usisahau tayari ibilisi ameshaingilia wanaume, wengine ni mashoga. Ndio maana ile hiyo ulioisema hiyo, ndugu yangu Mbarikiwa, ulioisema hii ripoti ya nani ya Mwakyembe hii kuwa walikuwa wanasema wilaya ya Ilala tu peke yake, maana ndo walichukulia nini, Inakadiriwa kwa mwaka huwa wanakuwepo hapo mashoga kama 2000. Sasa hebu niambie, hawa na wao pia, kwa ina maana kama kuna mashoga 2000 kwa mwaka, it means kuna wanawake 2000 ambao hawana waume. Sasa ndio mwanzo wa nini? Ndio mwanzo sasa wa uzinifu. Manake mwanamke, kwa sababu tumeambiwa tuoe mke mmoja, lakini huyu mwanamke yeye ambaye amezidi idadi ile ya wanaume na mwanaume ameoa, sasa hawa wataolewa na nani? Ndio swali linalokuja hapa. Mwisho wa siku huyu mwanamke ataenda kulala na kila mwanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana mume wa kumuoa. Lakini vipi kama ingewekwa tu kuwa hapana, huyu akitaka kuolewa aolewe tu na yeye. Ndio maana mimi nimerudi tu pale pale kuwa huko kwenye Biblia, we maandiko ulionipelekea hayo sio maandiko ambayo mimi nimesema nataka andiko specific linalosema kuwa mwanaume aliyeokoka aoe mke mmoja. Haya, umesema kuwa huku kwenye Biblia hakuna Agano Jipya, hakuna watu walioa wake wengi. Lakini huku Agano Jipya unajua linaelezea zaidi kuhusiana na Injili ya nini? Ya Yesu Kristo. Halikuwa linaongelea kuhusiana na familia zaidi. Ninaamini kama lingekuwa linaongelea kuhusiana na familia, tungewakuta watu wenye wake wengi kwenye Agano Jipya. Nitakupa mfano mmoja. Mtume Paulo wakati anawaonya Wakorinto akawaambia, nimesikia kwenu kuna zinaa ya ajabu, mtu kulala na mke wa baba yake. Huyu mke wa baba yake, kwani ukiona sasa, ukija kwa hii nini yetu ya kuwa ni mke mmoja, maana yake utakuja kugundua kuwa ina maana hawa walikuwa wanalala na mama zao. Sio kweli. Ni kwa sababu wazee walikuwa wanaoa kama zile jamii za Kimasai. Mzee ni Masai, ameenda anaoa mwanamke ambaye ni bado mdogo. Kwa hiyo matokeo yake ndio unakuta kijana ambaye anafanana umri na mke wa mzee wake, kama ule ukorofi aliofanyaga Rubeni mtoto wa Yakobo, mzee Yakobo, ndio anaenda na anafanya nini? Na anaenda anaoa huyo huyo. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo hivyo. Kwa sasa je, hawa waliozidi idadi, naomba sasa Mbarikiwa uweze kunijibu. Wanawake ambao idadi yao imezidi wanaume, je, wao wanaenda wapi? Au ndio Mungu amewapangia wasiweze kuolewa? Ndio mwisho wa siku sasa tutaanza kuzalisha usagaji, ndio mwisho wa siku tutaanza kuzalisha mambo ambayo sio mambo mazuri. Lakini naomba niongee kitu kimoja, kwa sababu mimi ninayeongea hivi kuwa huku Biblia haina maelezo ya Mkristo kuwa aoe mke mmoja tu. Mimi ninayeongea hivi nina afadhali sana kuliko Mbarikiwa anayepinga. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo nilisema wazungu wametuambia kuoa mke zaidi ya mmoja kwa Mkristo ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Na nikasema hivi, tumeona mpaka kiongozi mkubwa wa kanisa kubwa tu hapa duniani amewaambia maaskofu wake kuwa wakija watu wapenzi wa jinsia moja wawafungishe ndoa na wawabariki, na kanisa la Afrika hilo jambo wao walilikataa. Sasa akitokea muumini wa kanisa hilo hilo akasema kuwa nataka niongeze mke mwingine, ataambiwa kuwa hapana, hiyo ni dhambi. Sasa ndio nauliza Mbarikiwa, hivi ni dhambi ipi kati ya Mkristo kuongeza mke wa pili na Mkristo kwenda kuoa mtu wa jinsia ya kwake? Ipi itakuwa ni dhambi zaidi? Ndio maana nimekuambia mipango ni kupunguza idadi ya watu duniani. Hii yote mkiona si ushoga, usagaji, alafu tunaambiwa Mkristo lazima uoe mke mmoja, ni kupunguza idadi ya watu duniani. Nataka maneno ambayo Mungu mwenyewe amesema Mkristo asioe mke zaidi ya mmoja, aoe mke mmoja tu. Hilo neno ndilo nalolitaka. Nikiletewa haina shida. Ndipo hapo tu, ndipo tulipokuhamia. Lakini hii ni mipango ya Ibilisi ya kutaka kureduce population duniani, hususan kama nini, kama Wakristo. Sasa ndivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme mpaka hapo, sijaja hapa kwa ajili ya kubishana, lakini nimekuja kwa ajili ya kuelewesha baadhi ya mambo ili mambo fulani fulani yaweze kukaa sawa. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji, asante sana.